Shalom baba, nimefurahi kukuona.
Shalom, Bwana asifiwe. Asante.
Karibu sana, ubarikiwe.
Asante sana. Amen.
Karibu The Spirit.
Asante.
Napenda jina lako Bishop Ezra Asumani.
Ndio.
Unafanana sana na mzee wa upako. Hakuna mtu amekwambia?
Waisha niambia wengi na tushawahi kuwasiliana.
Okay.
Kuna kipindi hata mke wake aliwahi kuniambia, bwana unafanana mtu fulani. Ya wengi wananiambia hivyo. Hata kuna kipindi nitaka kusafiri nje ya nchi. Wakati na process nafanya mchakato wa kupata visa, mtu mmoja akaniambia unafanana mtu fulani, ikanirahisishia kitu fulani. So watu wanafanana duniani. Ndio.
Hata hapo umeingia pia mtu akaniita akasema yule nimemwona mzee wa upako bwana. Nikamwambia sio. Hongera sana duniani wawili wawili.
Wawili wawili ndio.
Lakini mimi katika pita pita zangu sijawahi kamwe kukutana na bishop alafu mwembamba. Kwa nini?
Mabishop wembamba wapo.
Ah, sio sana lakini.
Wapo mabishop wembamba wapo, mabishop wanene wapo, mapolisi wembamba wapo, polisi wanene. Ujiona trafiki ni mnene kuliko mimi na nasimama barabarani kila siku. Kwa watu wapo kwenye kila idara ya maisha watu wapo. Wanene na wembamba. Ndio.
Ili tuweze kumuita mtu bishop, vigezo gani vinatakiwa yeye awe navyo?
Vigezo vya kiroho zaidi, na ubishop sio kitu chepesi kivile, lakini pia ubishop sio kitu unachokitaka wewe.
Okay. Okay.
Ni Mungu anakuwa ameplan kabla hujazaliwa kwamba huyu mtu anaenda duniani kutimiza jambo fulani. Kwa unashangaa tu hadi unajikuta umekuwa bishop. Hata mimi ukiniuliza nimefika fikaje hapa kwenye ubishop, sina maelezo yanayojitosheleza, sababu mimi nimekuwa mhudumu katika kazi ya Mungu kwa miaka yangu yote tangia utoto wangu hadi utu uzima huu nilionao. So nimepitia idara mbalimbali ndani ya kanisa hadi kuwa bishop. Kwa hamna formula fulani kwamba formula ni hii, isipokuwa tu Mungu ndo mpaji, Mungu ndo ana plan kila kitu.
Okay, kwa mfano leo mtu amesoma uchungaji halafu akafungua kanisa, anaweza akajiita mimi ni bishop fulani fulani,
Wapo wanaojiita ndio.
lakini iko ambayo unapewa.
Wapo wanaojiita, wapo wanaopewa na wapo walioitwa na Mungu kufanya hiyo kazi.
Okay.
Ndio.
Wanayopewa inakuwaje?
Watu wanapeana tu kama vile unaweza ukapewa cheo serikalini, unaweza ukapewa cheo popote, unaweza ukapewa pia hata kanisani.
Okay.
Kwa sababu ndani ya kanisa kuna aina kama tatu ya watumishi.
Kuanzia leo utakuwa bishop.
Kuna watumishi walioitwa na Mungu, kuna watumishi walioitwa na watu, na kuna watumishi waliojiita wenyewe.
Okay. Tofauti ya hawa watu ni ipi?
Mtumishi aliyejiita mwenyewe anakuwa na malengo yake fulani hivi anayoyajua yeye mwenyewe.
Okay.
Mtumishi aliyoitwa na watu, wale watu wana malengo yao, kwa nini wamemuita huyu mtumishi? Na mtumishi aliyeitwa na Mungu, Mungu ana malengo yake, kwa nini amemuita huyu mtumishi katika huduma na katika kazi ya Mungu?
Ndio.
Ndio.
Hivi unadhani kwa nini huduma ya leo ya kichungaji, kinabii, walimu ya Kikristo inanasibishwa sana na masuala mazima ya biashara? Siku hizi makanisani imekuwa ni biashara tu.
Sio makanisani tu, hata kila mahali ni biashara.
Okay, unadhani kwa nini wachungaji wa leo basi wana Okay.
Maisha ni magumu. Maisha ni magumu, kwa hiyo kila mtu anatafuta kwa njia yake.
Sasa kwa kama maisha ni magumu sana, naona njia rahisi ni kwenda kukusanya sadaka.
Mimi sijaelewa kwa nini hamtaki watumishi wa Mungu wapate pesa.
Okay.
Kwa sababu kauli tunazokutana nazo mitaani, kauli tunazokutana nazo kwenye vyombo vya habari, maswali tunaoulizwa ni kwamba mmeanzisha kanisa ili mpate sadaka.
Okay.
Vipi anayeanzisha biashara ili apate hela? Vipi anayefungua baa? Kila mtu anapofungua ana sababu zake. Ndiyo, ni kweli Mungu ametuita kufanya kazi ya Mungu, lakini pia kazi ya Mungu yenyewe ina gharama zake.
Ndio.
Nimekuja kufanya interview hapa, nimetumia mafuta kwenye gari. So kila kitu, yani hata Yesu alihitaji pesa. Sio kwamba kupata pesa kwenye kazi ya Mungu ni dhambi au ni kitu kibaya. Hapana, sio dhambi. Yesu alihitaji pesa, akatuma wanafunzi waende wavue samaki.
Yule samaki wa kwanza utakayemchukua, wamfungue kinywa, wachukue pesa. Hata Yesu alikuwa na mweka hazina, Yuda Iskarioti alikuwa mweka hazina, ni mambo ya pesa.
Ndio.
Kwa hiyo mnaposhambulia wachungaji kwamba wanapenda pesa, Biblia inasema pesa ni jawabu ya mambo yote. Hapa duniani hakuna mtu asiyependa pesa, hata wewe unapenda pesa.
Yes.
Ndio maana uko hapa. Ndio.
Lakini Bishop Ezra, kuna namna una lafudhi ya Kongo. Wewe ni Mkongomani?
Lafudhi ya Kongo ndo ipi? Kwa sababu
Hamna mtu ameshawahi kuambia?
of course East Africa kuna lafudhi nyingi.
Okay.
So kikubwa ni kuelewana, ni kupatana katika kile mnachozungumza. Yeah.
Kwako ilitokeaje mpaka kuwa na lafudhi hiyo ya Kongo?
Duniani hapa tunazunguka huku na huku, tunatembea, tunakutana na watu, tunaiga. Yeah.
Okay.
Ndio.
Tofauti ya Bishop Ezra kabla ya kuokoka, maisha yake na baada ya wokovu, tofauti iko wapi?
Sijawahi ishi maisha nje ya wokovu. Mimi nimezaliwa katika familia ya Kikristo, baba na mama, mababu zangu wote walikuwa Wakristo.
Oh.
Kwa hiyo mimi nimezaliwa katika ukoo wa Kikristo hadi
Kuna wewe tu kaendelea.
isipokuwa katika ujana kuna mambo niliwahi kufanya nikiwa Mkristo, nilikuwa bondia, nilikuwa napiga ngumi, yeah.
Oh. Ulipigana kwenye chama gani?
Nimepigwa sana na mimi nimepiga sana. Kwa hiyo nimepigana sana. Lakini baadaye niliacha kwa sababu niliona kwa nini niishi kwa kupigwa. Yaani niende nipigwe ndo nile, nipigwe ndo nipe kodi ya nyumba, nipigwe ndo nifanye hivi, nikaona hapana, haya maisha nimefeli. Kwa hiyo nimeacha.
Kwa pambano lako la mara ya mwisho ilikuwa lini?
Nilipigwa pambano langu la mara mwisho nimekuwa nikilishuhudia mara nyingi hata makanisani. Nilipoingia kwenye pitch kwa ajili ya kupigana, of course mimi nilikuwa mtu wa mashabiki wengi, hasa mashabiki wangu wengi walikuwa wasichana.
Wasichana.
Ya wananiimbia, wananishangilia, wananifurahia. Sasa hiyo ikananipa sifa fulani hivi, ikananipa hali fulani hivi ya kuona kwamba napendwa na watu.
Okay.
Sasa siku ile ni mara ya mwisho wakati naenda kupigana, nimeingia kwenye ring, wananiimbia watu wote, Ezra, Ezra ua, Ezra ua, Ezra, Ezra, Ezra ua, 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 chinja. Wananipigia kelele. Sasa wakati nimeingia kwenye ring kupigana, kumbe jamaa alikuwa amenivizia.
Mhm.
Of course alinipa ngumi fulani hivi, nikaona kama vile nyota zina nani, nikaa nimeanguka. Na baada ya hapo niliona nisije nikapoteza maisha yangu bure kwa kupigana, afu mnalipwa hela ndogo, 50,000, 60, laki. Nikaona niache hiyo biashara niendelee tu na kazi ya Mungu.
Mm.
Ndio.
Wow.
Wow.
Hongera.
Asante.
Hongera. Natamani tujifunze kwenye masuala mazima ya ndoa. Naamini kwamba mtazamaji wa The Spirit ambaye labda anaelekea kuolewa ama ambaye yupo kwenye mahusiano atajifunza kitu kupitia wewe.
Amen.
Lakini kabla sijaenda huko, Bishop Ezra, bila shaka utakuwa umezunguka sehemu tofauti tofauti kuhubiri Injili.
Yes.
Inawezekana ikawa Afrika lakini pia nje ya Afrika.
Nimetembea sehemu nyingi.
Utofauti uko wapi kati ya Injili inayohubiriwa hapa kwetu Tanzania na sehemu zingine?
Utofauti upo.
Mhm.
Utofauti wa kwanza, utofauti wa kitamaduni.
Okay.
Kuna namna mimi naweza hubiri mimi kama mhubiri nikiwepo Tanzania,
Mhm.
lakini topic hiyo hiyo nikiwepo South Africa naihubiri na mhubiri Yesu huyo huyo, lakini pia nakuwa nazingatia baadhi ya vitu fulani.
Kama?
Of course kuna maneno huwezi kutamka sehemu zingine, utakuwa umekosea.
Mhm.
Yeah, utakuwa umekosea kutokana na utamaduni wa huko ualiko.
Ndio. Yes.
So tunamhubiri Kristo, tunakemea dhambi, tunahubiri utakatifu, tunahubiri Mtakatifu, tunahubiri kila kitu cha Biblia, lakini pia tukizingatia tamaduni za maeneo tunakwenda kuhubiri Injili.
Mm.
Ndio.
Kwa mfano wa neno ambalo Tanzania ukiwa kanisani utalihubiri, lakini kwa sehemu nyingine huwezi kuongea neno gani?
Siwezi kusema hapa kwenye screen kwa sababu ni kama mchezaji wa mpira.
Okay. Mhm.
Kwa mfano timu ya mpira hapa Tanzania tuna timu ya Yanga. Unaona Yanga inapocheza na Mtibwa Sugar, Kuna namna wanacheza na Mtibwa Sugar, lakini tofauti wanavyocheza na TP Mazembe au wanavyocheza na labda na timu ya Casablanca kule.
Mm. Okay.
Kwa hiyo sisi wahubiri mara nyingi kuna vitu tunazingatia tunapoalikwa huku na huku kwenda kuhubiri Injili.
Ndio. Mhm.
Kuna vitu tunazingatia, hata namna ya kuvaa. Kuna mavazi naweza kuvaa nikiwa Tanzania. Kwa mfano hapa Dar es Salaam naweza kuhubiri na shati hivi tu na sio vibaya, watu wanabarikiwa, wanafurahi.
Mhm. Okay. Mhm.
Lakini kuna sehemu nyingine ukihubiri na shati hivi wanaanza kutoa makasoro, wewe ni mhubiri, unaonekana kwamba huna maadili labda, wakati wewe huku ni sawa, lakini kule ni tofauti.
Oh.
Kwa mfano kuna makanisa hata hapa hapa tu mjini unaweza hubiri ukiwa umevaa jeans wewe mwanaume na t-shirt, na watu wanapokea injili, wanafurahi, wanahubiriwa.
Mhm. Yes.
Lakini hapa hapa kuna makanisa ambayo ukivaa jeans na t-shirt unahesabiwa kuwa mpagani, wanakuona kwamba huyu mtu hajaokoka.
Yeah.
Hata namna ya kunyolewa. Kwa mfano mimi napenda kunyoa pangi, lakini kuna baadhi ya mialiko nikialikwa labda kwenye baadhi ya makanisa, bora niende bila kunyoa nywele, na sasa zinakuwa tu naenda hivyo.
Mhm.
Lakini nikifika eneo nyingine ambayo unaona haitawasumbua, naweza nikawa hivyo.
Mm.
Kwa mfano nilienda kuhubiri nchi fulani ambayo nilikuta mchungaji ameingia kanisani amevaa kaptula, lakini hapa kwetu mchungaji akivaa kaptula madhabahuni, nadhani watu wataona kama vile amenajisi madhabahu.
Yes.
Okay, nimeenda kuhubiri mahali fulani ambapo wakati wa meza ya Bwana walituletea viazi vitamu, ndo mwili wa Kristo, na maji ya kunywa ndo damu ya Yesu.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Ni kitu ambacho ukikileta hapa kwetu kwamba jamani, leo ni siku ya meza ya Bwana, mwili wa Yesu, tutatumia viazi vitamu na damu tutatumia maji ya kunywa, watu watakuwa wamechanganyikiwa, utaonekana kama wewe hauko serious na unachokifanya.
Mhm. Okay. Mhm.
Kwa mfano, kuna mahali kwingine ambako wanaamini mtu hawezi kupona bila kumwagiwa mafuta ya upako.
Mhm.
Kuna sehemu nyingine ukitaja tu yale mafuta ya upako, watu wote wanakuona wewe ni mtu wa kimwili, wanakuona wewe ni mtu usiyefaa kwenye utumishi na kwenye huduma.
Mhm. Yes. Mhm.
Kwa sisi sasa kama wahubiri wa kimataifa ambao tunakutana na tamaduni mbalimbali ulimwenguni, tunazingatia.
Mhm. Ndio.
Ndio maana mara nyingi, kwa mfano unaniita Marekani, naangalia, naenda kwenye mitandao na search Marekani wanafanya namna gani, Marekani nifanye namna gani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaniita South Africa, na search kwenye internet, na tuchukua muda mrefu sana kustudy ili nikifika kule nisiwe tofauti sana wao, japo kwamba nampeleka Yesu Kristo kwao.
Mhm. Mm.
Ndio hivyo.
Oh, wow.
Yeah.
Na naamini mtu mwingine pia atakuwa ameweza kujifunza tofauti ya injili ambayo inahubiriwa hapa Tanzania, lakini mtu akitoka na kwenda kuhubiri injili sehemu nyingine. Lakini mimi imenifurahisha hiyo kwamba watu wanashangaa nikikupa viazi vitamu na maji nikikwambia huu ni mkate wa Yesu. Si ni sawa? Mi mchungaji ndo kipato changu labda kimefika hapo, lakini kwa imani nimeomba na unatakiwa kushiriki, si ndio?
Yeah, of course, inategemea na maeneo.
Okay.
Kwa mfano nguvu kubwa ya Tanzania ni maadili.
Yes.
Tanzania kuna utamaduni, wamejenga utamaduni fulani hivi ambao umebase kwenye maadili mazuri, tofauti na sehemu zingine.
Mhm.
Hata tunapo pia sisi wengine kualika wahubiri kutoka sehemu mbalimbali, unakuta unamuandaa ule mhubiri ili asifanye tofauti na maadili iliyopo hapa.
Mhm. Oh.
Tanzania ni nchi ya maadili.
Mhm.
Watanzania ni watu wanaotaka ustaarabu fulani hivi.
Okay. Mhm.
Ndio.
Sawa sawa. Kwa mimi nimefurahi.
Asante.
Lakini Pastor, sasa tuende kwenye masuala mazima ya mahusiano.
Karibu.
Tuanze kwanza na wewe hapo. Hivi ulishawahi kukataliwa na msichana kwa sababu ya kitu fulani?
Wengi wengi washanikataa, wengi sana.
Okay. Tunaweza kujifunza kupitia hilo.
Ni sawa tu, karibu.
Okay. Uh-huh.
Nishawahi kataliwa. Of course ilikuwa kabla sijaoa, kwa sababu hadi nifikie umri huu ina maana nimepitia mengi sana.
Okay. Mhm.
Nimepitia ujana, nimepita mashuleni, nimepita vyuoni, na hadi nimuoe mke wangu nimechumbia, nime approach, nimekataliwa na wengi, hawana idadi.
Yeah. Mhm. Yes.
Yeah. Na kila mmoja na sababu zake za kunikataa.
Mhm.
Ipi ambayo sasa unaikumbuka unasema ile udada na jamani?
Of course, sababu zipo nyingi nilizokataliwa. Kwa mfano sababu za umaskini, ukosefu wa pesa.
Oh, okay.
Kwa mfano we ni mwanachuo, unampenda msichana, unampenda hadi unataka kufa, nitazimia kwa ajili ya kumpenda, lakini huna hela, yeye anataka hela. Kwa hiyo anakukataa, afu anapendana na rafiki yako, unabaki tu na pressure zako kule, utajua mwenyewe. Yeah. Ndio hivyo. Umekataliwa na wengi sana. Wengi sana wametukataa, wengi sana sana. Wasichana wengi sana. Wengine mpaka unalia, unalia, unajifungia chumbani, unalia. Lakini basi umeshakataliwa.
Okay.
Mimi kuna mmoja alinikataa na siku ya harusi yake akanialika. Nikaenda kwenye harusi.
Na mchango ukatoa.
Mchango siwezi kutoa. Kazi gani? Sikutoa kitu. Nilienda tu pale kuumiza roho yangu na baadaye nikageuza. Hata chakula chake sikula. Nililia sana, niliumia sana. Unajua hakuna kitu kigumu sana kama kukataliwa na msichana.
Okay.
Inauma sana. Bora wewe ndio umkatae. Lakini msichana akwambia sikutaki tena. Alafu kesho unamuona anapita na rafiki yako, alafu ukijiangalia labda wewe unamzidi ule. Ni changamoto kubwa sana. So tuendelee mbele.
Okay. Kuna watu wengine pia hukataa watu kutokana na mionekano yao. Kwa mfano rafiki yangu Samsasali alisema mimi nimekataliwa kwa sababu ni mfupi. Kuna mtu ambaye ashakukataa alafu akakupa sababu ya muonekano?
Ndiyo, kwamba mimi ni mnene sana, li jamali wengi sana tu unene. Kuna msichana aliwahi kunikataa akaniambia amenikataa kwa sababu ya unene.
Okay.
Nililia sana, akasema yeye hapendi wanaume wenye vitambi. Nililia sana.
Kwa sababu wewe ni mnene. Kulilia.
Utakosaje kulia mtu unampenda afu anakukataa? Unajua unapokuwa mnene unaonekana we ni babu. Unaonekana we ni mkubwa kwa sababu ya unene. Sasa yule nilivyokuwa namjua namzidi miaka miwili tu.
Okay.
Lakini yeye akaniambia hawezi olewa na mimi kwa sababu mimi ni babu, ni baba mtu mzima, ni mtu mzima sana kiumri. So yeye hawezi kuolewa na mimi, kwanza hapendi wanaume wenye vitambi. Basi nikawa nimeachika. Yeah.
Okay. Wewe ni mume halali wa Neema Chizungu.
Chizungu ndio.
Unawezaje kumanage hiyo hali ya kwamba umeoa halafu umeoa a superstar?
Oh, kwanza mimi sikuoa superstar. Mimi nimeoa mke, ni superstar kwa wengine.
Okay. Okay.
Ila kwangu mimi ni mke wangu.
Right.
Yeah. So tukiwa mle nyumbani ni mke wa Bishop Ezra. Anafanya majukumu ya Bishop Ezra.
Nice.
So mle nyumbani yeye sio star. Ni mke wangu, ni mama wa watoto wangu. Yeah. Mimi pia ni bishop. Lakini nikitoka kanisani kirudi nyumbani naacha bishop kanisani. Nikiwa nyumbani mimi ni mume wa mtu. Kwa mle nyumbani sio kanisa, mle ni nyumba ya mke na mume na watoto wake. Kwa superstar unawahusu nyinyi.
Okay.
Ila mimi ni mke wangu. Yes.
Kuna namna yoyote ambayo labda kuna mahali unaweza kuhisi wivu kwa sababu labda ameenda sehemu na nini, kuchelewa kurudi, safari za ghafla?
Wivu upo. Mimi nina wivu sana. Mimi ni mtu mwenye wivu. Na tabia ya wivu nimetoa kwa Mungu. Kwa sababu Mungu anaitwa Mungu mwenye wivu.
Okay.
Na kwanza nikwambie, wewe ungali msichana, siku ukichumbiwa na mwanaume ambaye hana wivu, achana naye.
Okay.
Yeah, ukichumbiwa na mwanaume ambaye hana wivu, achana naye mapema. Kwa nina wivu na hiyo naitangaza nina wivu.
Okay, labda kuna mtu pia anatamani kujifunza kwa nini?
Kwa nini na wivu? Ni mke wangu.
No, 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 kwa nini una wivu? Kwa nini mtu akichumbiwa na mkaka ambaye hana wivu aachane naye? Kwa nini?
Hana upendo kwa sababu wivu unakaa ndani ya upendo.
Okay.
Mtu yote anayekupenda kwa dhati lazima ana wivu na wewe.
Okay.
Ndio maana Mungu ana wivu na sisi kwa sababu anatupenda kwa dhati. Ndio maana hata katika Agano la Kale kila mara Israeli ilipomkosea Mungu, Mungu aliona wivu kwa ajili ya taifa la Israeli, akanaipiga hiyo taifa la Israeli. So wivu ni muhimu sana, ni muhimu sana. Hata wewe una wivu, una wivu.
Okay.
Boyfriend wako au rafiki yako ukisikia anaongea na msichana mwingine, roho itakuuma tu. Yeah, wivu upo. Yeah.
Kitu gani ambacho unatamani leo vijana wa leo tujifunze kuhusiana na maisha ya mahusiano uliwahi kupitia wewe?
Oh, vijana kwanza, kitu cha kwanza katika maisha ambacho mimi ninaweza kushauri vijana na mambo kama manne hivi.
Okay.
Jambo la kwanza ambalo mimi naweza kushauri vijana ni kutokuharakisha sana kuingia katika maisha ya mahusiano kabla hujajipanga kimaisha.
Okay.
Yeah. Madhara ni mengi kuliko faida.
Okay.
Maisha ya mahusiano yana madhara makubwa kwa sababu yanaacha makovu yasiyofutika kwenye maisha yako.
All right.
Miongoni mwa yale makovu, kwa mfano msichana anaondolewa usichana wake, ni kovu lisilofutika ambalo atenda nalo hadi uzee wake.
Yes.
Kwa mfano katika mahusiano ya ujanani unapata ugonjwa usiotibika, ni kovu lisilofutika.
Okay.
Kwa mimi kama mchungaji si encourage vijana kuanzisha maisha ya mahusiano kabla hujajiandaa na kabla hujaandaa maisha yao ya kesho.
Ndio.
Kwa maisha ya mahusiano ni vizuri yaanzishwe ukiwa umeshajiandaa, ili ukiingia kwenye mahusiano uingie kwenye ndoa moja kwa moja. Ndio.
Wow. Tumejifunza. Tutatembea kwa step.
Yes.
Okay.
Ndio.
Pasta, samahani naomba kuuliza. Kiapo cha ndoa. Takribani makanisa yote wanaapa sawa. Kile kiapo cha ndoa kwenye Ukristo, asili yake ni ipi?
Asili yake ni uthibitisho wa agano. Mimi nimeandika kitabu kinasema Tiba ya Ndoa na kipo sokoni.
Tiba ya ndoa. Okay.
Kwa nini tunatoa kiapo? Kwa sababu ndoa ni muunganiko wa watu wawili. Watu wawili ambao wanataka kufanya mkataba kuishi pamoja. Hakuna mkataba wowote ambao unaweza kufanyika bila kusaini contract. Katika namna ya imani tunazungumzia mambo ya agano la ndoa, ndio hiyo contract. Sasa agano lolote linatakiwa liwe na mambo mawili. Jambo la kwanza, agano lolote lazima liwe na maneno ya hiyo agano.
Okay.
Na jambo la pili, lazima liwe na ishara ya agano, alama ya agano. Ndio maana wana wa Israel, Mungu alipotaka kufanya agano nao, aliwaambia maneno ya agano, namna gani watatembea, akatoa amri 10.
Okay. Ndio.
Ile ni maneno ya agano. Na ishara ya ile agano ilikuwa Sabato. Na sisi wa leo tunapofanya agano na wake zetu, kuna yale maneno tunayotamkiana kama maneno ya agano, kile kiapo tunachotoa, hiyo ni maneno ya agano.
Ndio. Yes.
Alafu ishara ya hiyo agano ni hii pete unaiona hapa. Kwa hiyo hii pete ni ya Neema Chizungu, ndio alinivalisha. Kwa hiyo ninapotembea na hii pete hapa, kila anayeniona anajua huyu ni mume, ana ishara ya agano lake. Hii ni ishara ya agano langu katika ndoa. Yes.
Na kiapo kuna sehemu inasema ya kwamba nitakuwa na wewe kwenye shida na raha, lakini kuna watu hawataki kusikia ile neno shida.
Na kwenye raha. Yes.
Kwa nini Pasta, wakati tunaunganishana hapa tunakwenda kwenye maisha mengine tutamkiane kwamba tutakuwa kwenye shida? Tunatamani utufafanulie hapo kidogo.
Dunia ndivyo ilivyo, kupanda na kushuka.
Okay.
Kuna wakati wa kucheka na wakati wa kulia, ni Biblia inavyosema.
Ndio.
Kuna wakati wa kufurahi na wakati wa kuhuzunika. Kwa hiyo sasa sisi tunapoambia watu waape watakuwa kwenye agano lao katika raha na shida, tunamaanisha kwamba nyakati zote zitakazotokea mbele, ziwe nyakati za furaha, ziwe nyakati za huzuni, tutakuwa pamoja. Kuna mambo ambayo hayaepukiki katika maisha.
Okay.
Uzee hauepukiki. Utake usipotaka utazeeka. Na mchakato wa kuelekea uzee una matukio mengi sana. Watu wengi ambao hawaja develop hicho kitu Wanaamini unaposema nitakuwa na wewe kwenye ndoa katika raha na shida, maana yake utakuwa unapigwa, utakuwa unazomewa, utakuwa unalala njaa. Hapana.
Yes.
Kwa mfano nyinyi wanawake, unapofikia miaka 35 kwenda juu, unaanza mchakato wa kuelekea kwenye menopause. Kuna hatua karibu 40 ambayo mwanamke anapitia ambazo zina complicate maisha yake, zina complicate afya yake, zina complicate psychology yake, zina complicate complexion yake. So unaishi na mtu mwingine ambaye yeye hayupo kwa namna fulani au nyingine, kunaweza kukatokea mambo ambayo wewe yanakuja kwako katika yale mabadiliko ya mwanadamu kwenda na kuelekea menopause, lakini mimi sijui, sina maarifa hayo. Kwa nitakuona wewe unaanza badilika tu, unakuwa mkorofi, unakuwa mkali, unakuwa na majibu ya haraka. Sasa mimi ambaye nimejifunza saikolojia, mimi najua huyu mtu hichi kinachotokea kwenye maisha yake kinasababishwa na mchakato wa kuelekea katika safari fulani.
Yes.
Lakini mwingine ambaye hajapitia hayo mafunzo anajua tu kwamba ni kawaida huyu mwanamke amebadilika, labda anatoka nje ya ndoa, labda amekuwa na marafiki wengine, labda na shauri wengine, mwisho kuna complication.
Ndio. Okay. Ndio.
Ndio maana sisi tuna provide mapema sisi wachungaji kwamba tukubaliane, yatakapotokea mazuri mbele au yakitokea complication yoyote, sisi hatutaachana hadi kifo cha uzee.
Right.
Ndio maana ya hiyo agano, ndio maana ya hayo maneno.
Okay.
Yes.
Kwamba utakuwa na wewe kwenye shida na kwenye raha.
Na kwenye raha. Yes.
Okay, kwa mimi na mimi ni yule mtu ambaye alikuwa anajiuliza kwa nini, kwa sababu unajua watu wanasema maneno yanaumba, eh? Kwa mtu anaona kwamba kwa nini niseme nitakuwa kwenye shida? Ah, usinitabirie kuwa kwenye shida bwana. Kwa na mimi atakuwa amejifunza kupitia uchambuzi wa Bishop Ezra. Bishop, kuna matokeo gani ya kiroho ambayo aidha kwa mwanamke ama mwanaume ambao bado hawajaingia kwenye ndoa kulala na watu wengi? Kama ni mwanaume kulala na wanaume wengi, kama ni mwanaume kulala na wanawake wengi, lakini kama ni mwanamke kulala na wanaume wengi.
Na wanawake wengi. Unapolala na mwanaume, uhusiano wowote ule wa kingono una madhara makubwa na matokeo, kwa sababu ni muunganiko wa miili miwili.
Okay.
Kuna matokeo ya kimwili.
Ndio.
Kwa mfano, kuna wanaume ambao wameumbwa na Mungu, wameumbwa na Mungu ni wakubwa. Alafu kwa mfano anapokutana na msichana anamuharibu maumbile. Huyu msichana anabaki na tuseme ulemavu fulani, au anabaki katika hali fulani hivi ambayo atakapoenda kuolewa kule mbele yumkini hata kutana mwingine mkubwa kama huyo, kutana mdogo.
Okay.
Hiyo ni madhara tayari ya kwanza ambayo inaanza kumuaffect kisaikolojia ya msichana.
Okay.
Umenielewa?
Yes.
Na inaweza ika-affect hata maisha yake ya ndoa kwa baadaye. Inaweza ika-affect ukiroho wake. Inaweza ika-affect mustakabali wa maisha yake. Jambo lingine, unapokutana na wanaume wengi,
Yes.
kila mwanaume ana ufundi wake wa kuishi na msichana. Sasa unaamini katika wale wote uliokutana nao, utakapokuja kuolewa utakutana na wengine kama wale. Unaweza jikuta unakuja kukutana na mwanaume ambaye yeye ni mlokole kama Bishop Ezra hapa. Sasa wewe kule kwenye ndoa tayari kulisha kuwa shida, kwa sababu kuna namna fulani uliyozoea na kuna namna unakuja kugundua sasa kwamba huyu mtu mbona kama hawezi. Psychologically uko affected, kiroho chako affected. Ndio maana unakuta mwingine anasema, nakumbuka ex wangu fulani, acha nimtafute.
Okay.
Unarudi kwa ex wako fulani, tayari isha kuaffect kiroho, kwa sababu tayari umeingia kwenye uzinzi, umetoka nje ya ndoa. Haya, mwanaume aliyezoea kutembea na wanawake wengi hawezi rizika na mwanamke mmoja, na ndio chanzo cha magonjwa mengi katika jamii, kwa sababu alishazoea kutembea na wanawake wengi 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 wengi, mwisho wa siku anakuja kuoa mmoja. Akikaa na huyo mmoja hataridhika na huyo mmoja, Anatamani endelee kuishi maisha yale yale ya wanawake wengi.
Yes.
Sasa matokeo yake ni magonjwa, matokeo yake mengine wivu ikinuka. Tunakuja kusikia wasichana walifanyana jambo fulani baya, tunakuja kusikia mtu fulani mtu fulani walifanya kitu kibaya, na madhara yake ni makubwa sana. So mimi wito wangu na rai yangu kwa vijana, watulie, wasiwe na wapenzi wengi,
Mhm. Yes.
uwe na mpenzi mmoja tu.
Mm.
Yes. Tena asiwe mpenzi wa kujuana kimwili kabla ya ndoa, awe mpenzi ambaye tunamuita sisi Wakristo mchumba, ili mje muingie kwenye mahusiano makubwa ambayo ni mahusiano ya ndoa.
Mhm. Mhm.
Yes.
Okay. Jamii inamtazama mwanaume kama ni haki yake kuwa na wanawake wengi. Siku moja nilimuuliza kijana kanisani, nikamuuliza unadhani ni kwa nini wanaume wanaonekana kwamba ni halali wao kuwa na wanawake wengi? Akaniambia wewe Nice, umemwona hata Suleimani alikuwa na mwanamke mmoja. Akaniambia hiyo ni nature yetu. Natamani kwa hekima, umri ulio nao, lakini maandiko unayosoma, tunatamani tuelewe hapa mwanaume na umiliki.
Sulemani alikuwa mfalme, hakuwa mchungaji wala aposto wala nabii wala mtume.
Yes, ndio.
Alikuwa tu ni mfalme wa kawaida ambaye anaongoza taifa la Israeli.
Mhm. Mhm.
Na zana ya kusema kwamba tumezoea jamii naamini kwamba sijui mwanaume mmoja lazima na wanawake wengi, sio kila jamii naamini hivyo.
Okay.
Ni jamii fulani.
Mhm.
Katika dunia tuna watu wa kila namna.
Mhm.
Kuna wanaoamini Mungu, wengine wanaamini Mungu yuko milimani, wengine wanaamini Mungu ni jua, wengine wanaamini Mungu ni mafuta, wengine wanaamini Mungu haonekani. Kwa hiyo katika dunia hii kuna imani tofauti tofauti.
Yeah. Mhm.
Hatuwezi jumlisha kwamba tunajumlisha kwamba nono jamii yote ya dunia nzima inaamini kwamba mwanaume lazima awe na wanawake wengi. Hapana.
Okay.
Kuna wale wanaoamini hivyo, lakini kuna kama mimi siamini hivyo.
Kwa nini?
Ninasimama na neno la Mungu, mke mmoja mume mmoja. Ndio.
Kwa kumbe ni inawezekana.
Sijui.
Kwa nini haujui?
Mimi najua kinachoandikwa kwenye Biblia, maana mimi ni mtu wa Biblia na ninaongea kilichopo kwenye Biblia.
Mhm.
Kibiblia tunaruhusiwa kuwa na mwanamume mmoja na mke mmoja. Yes.
Ndio. Okay. Kwa naamini watakuwa wamejifunza vijana.
Amen. Na maisha ya kuwa na wanawake wengi, mbali na madhara ya kiroho, ina madhara pia ya kiuchumi.
Mhm.
Kwa sababu hakuna msichana ambaye atakubali leo wewe uwe naye tu usimpe kitu.
Okay.
Wewe naye tu usimpe kitu.
Mhm.
Na kama ukimpa, una wanawake 10, una wasichana 10, wote ukiwapa unabakia na nini? Yeah. Lakini pia ina madhara ya kisaikolojia.
Kivipi?
Wewe uliza tu, tafuta kijana yote tu, muulize swali.
Mhm.
Mwambie unajisikiaje msichana anapokuambia nina mimba yako, nina ujauzito wako.
Okay.
Au tafuta tu mtu hata sasa hivi mpigie simu kama mpenzi wako, mwambie bwana mpenzi wangu wewe, nimejiangalia na nimetoka hospitali sasa hivi daktari ameniambia nina ujauzito wako. Cha kwanza tahamaki.
Mhm.
Hakuna anayetaka usumbufu. Hakuna anayetaka kitu kitokee ambacho yeye hajakiplani kwenye maisha yake.
Mhm.
Kwa hiyo yule ambaye yuko na ni mvulana mwenye wasichana wengi, wote wakimuinukia, atakuwa affected sana kisaikolojia.
Yes. Mhm.
Juzi nilikuwa naongea na mzee mmoja ambaye yule mzee amezaa na wanawake karibu 10.
Mhm.
Sasa yeye amekuwa mzee.
Okay.
Sasa watoto wanamuinukia. Ana watoto karibu 80.
Oh. Mhm.
Kila mtoto anataka urithi. Na wanakuja kuomba wewe mtu mmoja.
Okay.
Huyu akipiga simu, mzee, urithi wangu ni nini? Mwingine anapiga simu, mzee, mzee, utachanganyikiwa. Kisaikolojia utakuwa affected. Yes, utakuwa affected sana. So mimi siungi sana mkono wala siamini sana katika mahusiano ya watu wengi. Yana madhara mengi sana ya kiafya, madhara ya kisaikolojia, madhara ya kiuchumi, madhara ya kimahusiano na watu, yana madhara mengi sana. Yes.
Okay.
Yes.
Hivi kuna kaukweli kanamna gani? Ndoa kwa kijana, ndoa na mafanikio, yaani hapo kuna uhusiano gani hapo? Tumesikia wengi akisema kwamba nimeoa bwana, milango ya baraka imefunguka, lakini kabla sijaoa Kuna uhusiano gani hapo wa kiroho?
Sababu ndoa ni kwanza mnapokutana watu wawili kuna namna mna share zile baraka, zile bahati. Kila mtu ana bahati yake, kila mtu ana nyota yake, kila mtu ana mafanikio yake, na kuna namna fulani mnapokutana watu wawili nguvu inakuwa kubwa zaidi. Hapo mnaweza mkabarikiwa. Na kuna watu wawili ambao wakikutana, nyota hii na hii ikikutana inawaka sana. Tunakuta tu watu waliona siku mbili tatu, milango ya kazi inafunguka, milango ya baraka inafunguka. Lakini pia jamii haiwezi kukuamini kama hauko kwenye ndoa. Msichana au mvulana ambaye hajaingia kwenye ndoa na amekuwa mtu mzima, jamii haimwamini hata kidogo. Kuna aina ya responsibility ambayo huwezi kupewa kutokana kwamba wewe ni msela. Yes.
Okay. Kwa hapo baraka zipo kwenye ndoa.
Baraka zipo kwenye ndoa kubwa sana,
Baraka gani ambayo wewe baada ya kuoa uliona kwamba hakika hii ni baraka ya ndoa?
nyingi. Baraka ya kwanza nimepata watoto.
Okay.
Baraka ya pili, jamii inaniamini. Baraka ya tatu, mimi nikutana na mke wangu alikuwa na huduma ya uimbaji na mimi nilikuwa mhubiri. Tulipokutana dunia inanifahamu. Watu wananifahamu. Hata wewe umeniita kwa sababu uliniona somewhere. Hiyo ni baraka za ndoa. Ni nyingi sana, ni nyingi, familia inaongezeka. Familia yangu na ya kwake tukiungana pamoja hivi tunakuwa na familia kubwa. Kwa hiyo marafiki wanaongezeka, familia, hizo ni baraka. Familia kuwa kubwa, likitokea jambo upande wangu, upande wake wanakuja, inakuwa haki yangu, upande wake waje wanisaidie. Hizo zote ni baraka kwenye ndoa. Baraka ni nyingi sana. Baraka ni nyingi sana. Yes.
Okay. Wakati tunaelekea mwishoni, natamani kuelewa hivi Pastor Bishop, unadhani kwa nini wachungaji wa leo wanaelekeza sana waumini kwenye mahubiri ya miujiza kuliko namna ya kuomba sahihi ni upate muujiza wangu?
Vyote ni sawa, vyote ni muhimu.
Okay.
Yeah. Kwa sababu dunia pia ya watu wameongezeka. Zamani miaka nyuma tulikuwa watu wachache duniani. Sasa hivi tuko watu bilioni 7. Bilioni 7 duniani ni watu wengi, matatizo bilioni 7. Anayeweza kuyatatua peke yake ni Mungu.
Right.
Alafu kuna magonjwa ambayo hayakuwepo zamani, sasa hivi yapo. Kuna nguvu za giza zipo. Kwa wale watumishi ambao wanaelekeza watu kwenye miujiza wako sahihi, kwa sababu kila mtu anahitaji muujiza.
Okay.
Na wale wachungaji ambao pia wanaelekeza watu kuomba ili wafanye miujiza wao wenyewe, wote wako sahihi, kwa sababu vyote vinaleta faida. Kwa mfano mtu anakuja na kuombewa na malaria, unapona, na mwingine anakuambia wewe jiombee utapona na malaria. Wote wawili wako sawa. So lengo kubwa ni kwamba kuwepo uponyaji.
Okay.
Yeah. Haijalishi ni uponyaji unakuja kwa njia gani. Ndio maana unakuta kwa upande wa pili kuna waganga pia wa kienyeji, nao wanaponya watu.
Lakini watu wengi hawapendi kufundishwa namna ya kuomba apate uponyaji. Anataka kupata uponyaji.
Inategemea na maono ya kanisa. Mnaposema watu wengi hawapendi kufundishwa namna ya kuomba ili wafanye miujiza, ni kwa sababu mnaona baadhi ya huduma fulani ambazo zinafanya hivyo.
Oh, okay.
Ndio maana mnasema hivyo. Lakini makanisa yapo mengi duniani na yanafundisha watu kuomba. Watu wanafundishwa kuomba. Leo sisi ni wachungaji, tunahubiri Injili kwa sababu tulifundishwa kuomba. Tulifundishwa kumheshimu Mungu, kumwogopa Mungu, kumtumikia Mungu. Ndio maana leo tunakuwa watumishi. Kwa hiyo makanisa ambayo yanafundisha watu wajiombee yapo mengi, yana idadi. Na haya machache mengine ambayo yanaambia watu wewe njoo tu upokee muujiza pia yapo. Yote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu tunamtumikia. Yes.
Okay. Ni kitu gani ambacho kamwe hatuwezi kumuona Bishop Ezra akifanya?
Dhambi ya uzinzi, wala kunywa pombe, wala kuvuta sigara, wala kukaa kwenye baraza la watu wanaopenda mizaha.
Okay.
Kamwe huwezi kumuona Bishop Ezra katika maeneo yale.
Okay.
Hata ufanyeje, huwezi kumuona Bishop Ezra katika maeneo yale. Bishop Ezra ni bishop msomi wa chuo kikuu. Bishop Ezra ni bishop ambaye ameokoka. Bishop Ezra ni mtu mwenye ufahamu mpana sana. Nimeandika vitabu 11 ambavyo vyote vipo kwenye mitandao na kwenye Kwenye ma bookshop.
Okay.
Bishop Ezra ni mtu mwenye maadili mazuri, ni mtu ambaye amefundishwa utumishi. Bishop Ezra ni mtu ambaye ameokoka kamilifu, na ndio maana ukifuatilia mahubiri ya Bishop Ezra huoni popote ambapo Bishop Ezra ameiga popote. Bishop Ezra ni original kama Bishop Ezra. Yeye na Mungu alivyomwelekeza ndivyo anavyofanya. Huyo ndio Bishop Ezra. Yes.
Mke wako atakuwa so proud na wewe.
Na ndio maana amenenepa, ni mnene kidogo. Anafurahi sana.
Okay.
Ana enjoy sana.
Wow.
Yes.
Unawezaje kumuelezea walau kwa maneno machache yeye?
Mke wangu.
Yes.
Mke wangu anaitwa Neema Chizungu. Yupo YouTube, ukifungua Neema Chizungu utamuona. Ni mwanamke mnyenyekevu sana. Ni mwanamke ananisikia nikisema.
Wow.
Ananipenda, lakini ni mwanamke mrembo sana. Kitu ambacho mimi napenda sana kwake ni anapocheka. Napenda tabasamu yake hadi nataka kufa.
Okay.
Akicheka hivi nasikia raha sana. Na nishamwambia wewe unanichekea tu, ukiniona unichekee.
Hata kama umemkwaza kucheke.
Najitahidi nisimkwaze.
Okay.
Ikitokea nimemkwaza, nilishamwambia ikitokea nimekukwaza bahati mbaya, wewe nichekee tu.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo tu. Napenda akicheka sana.
Okay.
Tabasamu lake linatani, yaani huwa linanichanganya.
Okay.
Na ni miongoni mwa vitu ambavyo vilinipush sana hata nilipokuwa ningali kijana. Nilichokipenda kilichonivutia kwake, mbali na tabia, mbali na mambo mengine mazuri alionayo, tabasamu. Mimi huwa napenda nichekee. Na hata nikiwa nahubiri huwa namweka kiti cha mbele pale. Naambia ukiona kama vile nikihubiri upako unashuka, wewe nichekee tu, inaongezaga upako. Yeah, ni hatari sana akicheka.
Okay. Okay. Kweli kila mtu anapenda na kitu chake.
Yeah.
Kwa kumbe yeye akicheka tu.
Ni hatari. Ni hatari. Na ukiona nahubiri kwa upako, make ukiona nahubiri kwa upako, ukiwa kanisani kwangu, ukiona nahubiri kwa upako, angalia mke wangu tuone ana yuko kwenye tabasamu fulani hivi.
Okay.
Hapo upako unashuka kabisa, nachanganyikiwa. Yes.
Wow.
Yeah. Kwa hiyo Neema Chizungu yuko pale nyumbani, ni mtumishi wa Mungu, tunapendana sana. Siku nyingine mkinialika nitakuja naye, mtamuona. Tunataka kufanana fulani.
Alafu hiyo kitu huwa nini? Watu wakishapendana kwa muda mrefu, watu wakitokea mahali ambapo tuseme hawajavaa hata pete, watu wanaweza akasema hawa ni ndugu. Ni kwa nini?
Mungu ndo anajua. Hiyo ni siri ya Mungu.
Okay.
Siri ya Mungu kabisa.
Wewe na Neema Chizungu mlikutana wapi?
Facebook. Yes.
Jamani, Facebook. Wadada waanze kutumia Facebook.
Tulikutana Facebook, alikuwa friend wangu na mimi nilikuwa friend wake. Kwa hiyo tukawa tunasalimiana, mwisho tukamia inbox. Tukaanza kuhojiana maswali. Vipi bwana, ushaolewa? Ah, mimi si. Na wewe umeshaoa? Ah ah. Ndiko tulikoanzia, tulianzia Facebook. Hadi leo ni mama watoto wangu. Yes.
Wow.
Ndio. Mahusiano yetu yalianzia Facebook kabisa. Alikuwa hajawahi kuniona popote live na mimi sijamuona popote live. Tulianzia mahusiano kwenye Facebook.
Na ndio mkapanga date sasa tukutane bwana.
Tukutane, tuonane, tuongee. Of course tukiwa marafiki pia kabla hatuja katika ule urafiki, sababu yeye alikuwa mwimbaji, alikuwa anaimba na Angela Chibalonza marehemu. Of course na mimi nilikuwa mhubiri tu. Sasa kuna kipindi tulialikwa kuhubiri, nilialikwa kuhubiri mahali fulani na yeye alialikwa kuimba. Sasa wakati nahubiri walipomwalika, si ndio huyu ambaye ni friend wangu Facebook, ndio nikamuona kwa mara ya kwanza. Sasa alivyokuwa naimba nikaa najiambia huyu ndio atakuwa mke wangu. Na mimi nilipokuwa nahubiri naye akawa anajiambia huyu atakuwa mume wangu. Huwa aliniambia baadaye.
Wow.
Baadaye sasa hapo hapo kwa hiyo mkutano ndo niliongeaga naye. Lakini mahusiano yalikuwa yameshaanza kwenye Facebook. Tukakutana kwenye mkutano, alikuwa anaimba na mimi nilikuwa nahubiri, nilibarikiwa sana, ndo sisi tuvalishane pete ya uchumba. Basi Mchakato wa kifamilia ukaanza na ndo tukaoana na mpaka leo tuna watoto na familia.
Kwa wakati anaimba alikuwa anatabasamu pia.
Vibaya mno. Hata ukiangalia kwenye video zake huwa anaimba anatabasamu.
Okay.
Huwa anapenda sana. Yeah. Yeah.
Kwa kumbe ni tabasamu ambalo bwana kuna mahali baba linampa upako.
Sana, sana kabisa. Pako mkubwa sana. Kitabasamu ni mke wangu. Yeah. Nasikia raha ya ajabu sana.
Watamani siku moja watu wakumbuke kwa kitu gani?
Mimi
Yes.
watu wanikumbuke kwa kazi zangu. Kuna mzee mmoja ameandika kitabu kinasema weka historia kabla hujaaga dunia.
Okay.
Siku moja naamini watu watanikumbuka kwa kazi zangu. Hata Yesu alisema msipoamini maneno yangu mtaamini kazi nilizozifanya.
Ndio.
Mimi nimefanya kazi nyingi sana duniani na ambazo nimeacha alama kubwa sana duniani.
Ndio.
Kwa mfano mimi nimeandika vitabu 11. Nimefungua dini ambayo sasa hivi na watu wengi. Leo na kesho nimehama, nimesafiri, nimeenda huku na kule, watu watakumbuka kwamba Bishop Ezra alikuwa hapa. Yeah. Niko kwenye mitandao, ni mwalimu, nafundisha, naimba kidogo, mke wangu anaimba. Kwa hiyo ni vingi ambavyo watu wanaweza kunikumbuka kwavyo.
Okay.
Yes.
Na ni wimbo gani wa mke wako ambao unaupenda zaidi?
Wimbo wa mke wangu naopenda sana unaitwa Mapito.
Mapito.
Yes. Sasa ule wimbo nimeutunga mimi na ni wimbo ambao unaelezea maisha niliyoishi wakati tunaanza ndoa. Tuliishi maisha ya taabu sana.
Oh.
Kwa hiyo tuliishi maisha ya taabu sana, taabu sana tulipokuwa tunaanza ndoa. Sasa baadaye nikisha kutunga wimbo nikaelezea ile maisha yote tuliokuwa tunaishi. Kwa ukisikiliza ule wimbo mwanzo hadi mwisho utaelewa, kumbe watu walikuwa wanaishi hivi na hivi na hivi na hivi. Na ndio wimbo ambao una viewers wengi sana kwenye akaunti yake ya YouTube.
Okay.
Mwaka huu tulioisha umeingiza viewers zaidi ya milioni 3.
Mapito.
Mapito.
Unajua kidogo tusikie kichorus.
Nilibaki na wewe, nilibaki na wewe Bwana. Nemba hivyo.
Ah, ndio maisha.
Maanake ile nilibaki na wewe ni kwamba wakati watu wote walivyoniacha nilibaki na Yesu.
Oh.
Mara kwanza aliimba na Martha Mwaipaja, lakini baadaye akaurudia akaimba mwenyewe.
Okay. Mapito.
Mapito ndio.
Wow. Hongera.
Nashukuru, asante.
Lakini kwa namna kama tuliwahi kusikia hivi pasta alishawahi kupita kwenye masuala mazima ya kutalakiana, tukajiuliza ni mke wake huyu ama aliwahi kuoa pasta.
Hizo habari nilisikiaga na mimi kwamba nimeachana na mke wangu.
Okay.
Lakini sijui muasisi wa hizo habari ni nani. Mimi sijawahi achana na mke wangu, sijawahi mwambia nenda kwenu, sijawahi kabisa. Yani ilikuwa ni uzushi tu.
Ah, kwa kumbe ni watu tu waliamua kuandika hivyo kuhusu wewe.
Of course watu wengi wanaweza wakaamua kuandika kutafuta viewers kwenye mitandao, watu wanaweza amua kuandika kutafuta content. Ukishajulikana na watu wengi, lazima kuwepo wale ambao wanatamani wale kwa kutumia mgongo wako. Kwa mimi ni wale watu niliwasamehe, na mimi sina mpango wote wa kuachana na mke wangu. Yes.
Okay. Na kabla hatujaondoka natamani utuambie maneno ya hekima walau kwa dakika 2 tu.
Maneno ya hekima yoyote yale.
Yoyote. Yes.
Duniani hapa ili ufanikiwe
Ndio.
unatakiwa kuzingatia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kuishi vizuri na watu.
Okay.
Jambo la pili, kupanua mipaka yako, usijilimit kwenye kile unachokijua, tafuta kujua kwa wengine.
Yes.
Jambo la tatu ni mambo ya uchumi, kujiendeleza katika uchumi na mapato.
Okay.
Usipokuwa na kitu cha kuwapa watu, hata ndugu yako karibu atakukimbia, kwa sababu dunia leo imekaa kwenye maslahi, kwenye faida.
Oh. Ndio.
So unatakiwa kutafuta pesa, uwe na pesa zako ambazo zinaweza kukusaidia wakati wa taabu, kwa sababu dunia ya leo ni dunia ya maslahi. Watu wakigundua hauna hela, hauna kitu, wote wanakuacha, wanakukimbia na wanakuwa wanakunenea maneno machafu. Kwa hiyo heshima yako ni kile kipato ambacho Mungu atakuwa amekupatia, na unapokipata kitunze,
Okay.
Tumia, wekeza kwenye shughuli ambayo inakuzalishia pesa, lakini pia jifunze kuweka akiba.
Okay.
Hayo ndio maneno ya hekima ambayo naweza kuzungumza sasa hivi. Kwa mfano kwako na kwa wengine wanaotusikiliza, akiba ni muhimu sana.
Amen. Yeah.
Umefanya shughuli zako zote, umepata shilingi zako mbili tatu, usitumie zote.
Ndio.
Tumia kidogo, weka kidogo na uwekeze kwenye kitu ambacho kinakupa faida kesho. Yes.
Ubarikiwe sana.
Ubarikiwe pia.
Nimefurahi kukuona leo na kuwa na wewe hapa leo.
Yes. Nashukuru sana pia kwa mwaliko, lakini nikutakie pia kila laheri.
Amina.
Mungu akufanikishe katika kile unachokihitaji.
Amina.
Najua unachokihitaji.
Ah. Amina.
Ubarikiwe sana.
Amina.
Lakini pia TV na crews wote walioko pamoja na sisi wote nawatakia baraka za Mungu.
Amina.
Na wafuasi wenu pia Mungu awabariki.
Amina.
Na mimi kuanzia leo nitakuwa mfuasi wenu wa kufuatilia channel hii.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Karibu sana.
Amen.
Amina.
Mathayo 7:7 The Spirit Show. The Spirit Show.
The Spirit Show.